Na mtazamaji, umewahi kujiuliza kuhusu jinsi ndege wa kuwinda ni muhimu katika uhifadhi wa ekolojia? Na je, viumbe hai wanaweza kuathirika kivipi iwapo ndege hao hawapo? Wanasayansi sasa wanaonya baadhi ya ndege hao wamo hatarini kutokana na sababu tofauti zikiwemo mabadiliko ya tabia nchi na tabia za binadamu. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi ametembelea kituo cha Naivasha Raptor Sanctuary ambacho kinawaokoa ndege kuwahudumia kabla ya kuwarejesha kule porini.
Kuna zaidi ya aina 100 za ndege wawindaji nchini, huku aina ya Martial Eagle anayetawala zaidi akiongoza kwenye orodha ya ndege walio hatarini kutoweka. Ndege wengine wa kundi hilo hilo kama vile kestrel, secretary bird, tai na mwewe pia wamo hatarini kutoweka kutokana na vitisho tofauti vinavyowakabili kila uchao. Ni ndege wanaochukua jukumu muhimu la kusafisha ekolojia kwa kukula mabaki ya wanyama wanaofariki na kupunguza madhara yanayoweza kutokea iwapo mili itatapakaa kwenye mazingira.
When you have a single poison carcass, you can have over 100 vultures that die at that carcass, because we all have seen vultures, right? They all come really quickly and they in big numbers to a carcass.
Hatari kutoka kwa binadamu sio changamoto pekee inayowakabili ndege hao.
Electrocution is a major, major issue, not just here, all over the world. We also have, yeah, as Shiv said, deforestation is a major problem. Losing our forests, even things like grasslands, overgrazing, because again, being a top predator, just think about being a lion or a cheetah, you always need to be able to find prey. And when you have something that's overgrazed, you're not going to find rodents there, you're not going to find rabbits there, hares.
Kituo cha Naivasha Raptor Center kinafanya hima kwa kuwaokoa ndege walioumia na kuwapa matibabu kabla ya kuwarejesha mwituni.
If, say, for example, there's a poisoning event in the Mara where there's 30 or so birds that have been poisoned, we have a network of volunteer pilots who will come and pick us up with the medication that we need, and we get to the Mara from here in about 45 minutes and respond.
Wanamazingira hao sasa wanahimiza Wakenya kutowadhuru ndege hao kwa kutoa mafunzo ya bure kwa umma.
In order to replace those ones that have been lost, it's going to take not 1 year, not 2 years, it's going to take probably 10.
It is not once, it's not twice. I get a lot of calls. "Anthony, we have a bird somewhere, please come and collect it." No, because even if they don't, they still are scared of it. Then they know there's a shelter. Those birds can be taken either to the Raptors or to, there's also another one in Soysambu.
Ruth Sarmui, NTV.